Wapendwa popote mulipo ulimwenguni nzima, na wasalimu katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo, akiwa mwamba na mkombozi wetu. Hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani, anakuja kusema, wapendwa, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yenu, nyosheni mapito yake. Popote ulipo mpendwa, baba, mama, dada, kaka, kijana, ndugu yangu, tengenezeni njia ya Bwana, tengenezeni njia ya Bwana na kunyayoosha mapito yake, maana Bwana yu karibu, Bwana yu karibu. Mpendwa, tengeneza njia ya Bwana, tengeneza njia ya Bwana. Njia ya Bwana mpendwa ni kukimbia tu njia ya dhambi, njia zote za uovu, kuacha mabaya, kuacha chukizo yote. Mpendwa, unajua yote unayofanya inaweza kasababishia wengine madhara, wengine mateso, wengine vilio, maumivu. Ndugu yangu, ni kuyaacha, ni kuyaacha. Hayo ndiyo dhambi. Tunafanya dhambi katika njia tofauti tofauti, na dhambi ziko aina nyingi, lakini yote ni dhambi. Hakuna dhambi kubwa na hakuna dhambi ndogo. Mabaya ni mabaya. Ubaya yote unayoyafanya mpendwa, jua ni ubaya. Na ubaya uifaizie miti ama uifaizie minyama. Ubaya yote mwanadamu anayoyafanya hapa duniani ni kwa mwanadamu mwenzie. Yote unaojua mpendwa, nikifanya hivi mwenzangu huko ataumia, mwenzangu huko atalia, ataumia, atafadhaika. Ndugu yangu, acha, acha. Fanya kitu yote mpendwa, unaojua hii inayofanya itakufurahisha na itafurahisha wa wanadamu na itamfurahisha Mungu. Ndiyo mpendwa, ndio kutengeneza njia ya Bwana ni kukimbia uovu. Yote unayojua ni mabaya, kuyakimbia, kuyaacha. Yote unayojua ni chukizo, kuyakimbia, kuyaacha. Yote unayojua mpendwa, kwenye maisha yako yote, kwa roho yako na kwa ukweli yako, yote unaojua haya kweli nikiyafanya, wengine huku watateseka, wengine huku wataumia, wengine huku watafadhaika, wengine watauawa, wengine watakuwa hawako salama. Ndugu yangu, ni kuyaacha, ni kuyaacha mpendwa, ni kuyaacha ndugu yangu. Tengeneza njia ya Bwana, tengeneza njia ya Bwana popote ulipo ulimwenguni nzima, tengeneza njia ya Bwana. Acheni uovu wenu, acheni ubaya wenu, acheni njia zenu zote siompendeza Mungu. Watu wa Mungu popote mulipo, tengeneza njia ya Bwana. Kimbia maisha ya dhambi. Maisha ya dhambi ni ya kuyachukia. Ubaya yote ni kuyachukia na kuyaacha. Maisha yote isiyompendeza Mungu mpendwa ni kuyachukia na kuyaacha. Popote pale ulipo mpendwa, tengeneza njia ya Bwana. Somo yetu ya leo tena ni somo fupi, tutaikuta katika kitabu chake cha Luka Mtakatifu sura yake ya 11 versi yake ya kwanza hadi ya 4. Haya ni mafundisho kila mmoja anayajua, kila mmoja anayajua. Hii somo tuliikatishia njiani, tulisema tutaimalizia, sasa tunakuja kuimalizia. Inasema kuhusu sala ya Baba yetu, sala ya Baba yetu, jinsi ya kujua kuomba. Mpendwa, popote pale ulimwenguni, kwa kuwa neno la Mungu linasema watu wangu wanakufa, watu wangu wanaharibikiwa, watu wangu wanaangamia kwa kutokujua kuomba na kukosa maarifa. Ndio inasababisha watu wangu wanaangamia, watu wangu wanapotea, watu wangu wanakufa, wanateseka, ni kukosa maarifa. Na maarifa tunaipata katika neno la Mungu, kwa kukimbia ubaya, kwa kukimbia uovu, kwa kukimbia yote unaojua ni chukizo. Mpendwa, hapo unapokuwa uko sawa sawa na huyu Mungu, na huyu Mungu atakujalia neema ya kukurestore tena akili yako, ya kupata tena maarifa ya kumjua zaidi na zaidi, na kukimbia uovu na kukimbia ubaya.
na kuchukia dhambi milele maishani mwako. Lakini nashangaza sana, watu wanaitwa ni Wakristo eti waliookoka, wanajiita tu Wakristo. Kwanza hawajui maana ya jina Ukristo, hawajui maana ya Ukristo, kwa kuwa hawa watu wanajiita Wakristo wangilijua maana ya Ukristo, hawangilikuwa tabia yao haingilikuwa kama gisi ilivyo leo, ama mwonekano wao haingikuwa kama ilivyo leo, ama maisha yao haingikuwa kama ilivyo leo. Ukiangalia Wakristo wanaishi katika uovu, katika ubaya, katika dhambi za kila aina. Wenyewe kwanza wanachukia kuitwa Mkristo. Mtu akimwambia huyu ni Mkristo anachukia, kwa kuwa anaishi kwenye dhambi, anaishi kwenye maovu, kwenye mabaya, anaishi kwenye giza, na mwili amebadili, na tabia amebadili, amebadili hali yake yote, anajichukia kwanza jinsi alivyo. Wakristo wa siku za leo, Wakristo wa siku za mwisho wanachukia uumbaji wa huyu Mungu, wanamkosoa Mungu kwenye maisha yao, wanamkosoa Mungu kwenye mwili wao, wanachukia jinsi Mungu alivyowaomba, wanabadili mwili wao, wanabadili mwili wao usiku na mchana, wanabadili, wanaiga kutoka mataifa, na hao wanajiita ni Wakristo. Mkristo ni mtu aliyekubali kuiga tabia ya Kristo, kuiga mwenendo wa Kristo, kuishi maisha ya Kristo, kukubali kukufa na huyu Kristo, kukubali kudharauliwa na huyu Kristo, yaani kuyakubali maisha yake jinsi yalivyo, kufurahia uumbaji wake, kumfurahia huyu Mungu kwa jinsi alivyomuumba. Lakini Wakristo wa leo ni vituko, ni vishangazo. Kwanza wenyewe wanachukia kabisa jinsi Mungu alivyowaumba, wanabadili kabisa mwili wao, wanabadili kabisa, yani mwonekano wao wanabadili. Hiyo yote ni dhambi, hiyo yote ni chukizo, hiyo yote ni kutokuridhika na jinsi Mungu alivyowaumba. Ndio sababu Wakristo wa leo wanaishi katika maisha ya uovu, maisha mabaya, maisha ya dhambi. Hawariziki kwa kila chochote Mungu anavyowabariki hapa duniani, hawariziki, hawariziki. Wao wenyewe wanakuwa tu kwenye kusema kweli ni maisha gani haya? Hawakumbuke maisha wapi kwenye Mungu aliyowatoa na wapi kwenye wapo, lakini wanaendelea kugaili. Hawariziki na maisha, hawariziki na yale yenye Mungu amekwisha kuwabariki. Sasa mtakuwa ni Wakristo wa aina gani? Usiorizika kwa madogo, hata wakupatie mengi hautarizika. Tujifunze kwanza Wakristo kurizika kwa kila yote inayojitokeza kwenye maisha yetu. Turizike na tumshukuru Mungu kwa kuwa ni mwema na fadhili za Mungu ni za milele kila siku ya maisha yetu. Turizike Wakristo, turizike kwanza kwa muonekano wetu, kwa umbile wetu, jinsi Mungu alivyotuumba. Turizike wapendwa. Kwa nini kujibadili? Kwa nini kumkosoa huyu Mungu? Ndugu yangu, ni huruma sana na ni ole kwa yoyote yule, uombe usiombe, ubiri usihubiri, ufunge usifunge, ufunge, uimbe usiimbe, uwe nani, kwa yoyote yule aliyemkosoa Mungu kwenye mwili wake, akachukia tu uumbaji wake, akachukia uumbaji wa Mungu, jinsi Mungu alivyomuumba, akabadili mwonekano wake, tabia yake. Jua Mungu atakuuliza. Jua Mungu atakuhukumu. Mungu atakuhukumu. Kweli watu wengi wanajifariji na wahubiri wa leo, wachungaji wa bishop, mitume, manabii wanapoteza watu sana. Wanasema Mungu angalie mwili, Mungu anaangalia roho. Fanya jinsi unavyotaka kufanya, badili mwili wako, mwonekano wako jinsi unavyotaka kubadili, onekana jinsi unavyotaka kuonekana. Ile Mungu ajali, Mungu anajali tu, anaangalia roho yako. Ndugu yangu, jua kwanza hiyo roho ya kutokuridhika kwanza na jinsi Mungu alivyokuumba pale. Sasa Mungu ataangalia roho gani yenye uko nayo, ile yenyewe tu roho yenye uko nayo ya kutokuridhika. Sasa utasema Mungu ataangalia roho gani? Eti Mungu anaangalia roho. Wapendwa, Watu wa Mungu, msipate kauli ya wachungaji. Yawa watu wanajiita manabii, wanajiita eti mitume, wanajiita eti mabishop, wa revera, wachungaji, eti wana roho ya kuona. Ndugu zangu, hawa watu wanapoteza watu sana, tena sana, tena zaidi, kuliko kutangaza neno la Mungu la kweli, kuliko kukemea uovu, kuliko kupinga mabaya na uovu. Lakini wenyewe wanawahubiria kutokana na tamaa zenu, wanawahubiria kutokana na tamaa zenu. Ndugu zangu wapendwa, wanawaambia eti Mungu anaangalia roho. Mungu angalia hata mavazi, vala jinsi unavyotaka kuvala, Mungu angalie. Mungu angalie eti mwili wako, fanya mwili wako, geuza jinsi unavyotaka kugeuza, Mungu angalie. Wapendwa, ile roho tu iliyokutuma ugeuze mwili wako, usifurahie jinsi uumbaji wa Mungu jinsi alivyokuumba pale. Na ile roho wanasema Mungu anaangalia, ile roho ni ya shetani. Kwa kwanza ili dhamiri zako zilikwambia hapana, huyu Mungu aliniumba mimi hivi, hapana, hakuniumba vizuri, acha nimuoneshe jinsi Mungu akipesha kuniumba. Wewe kama nani wa wanadamu unaanza kumsaisha Mungu, unamkosoa Mungu kwenye uumbaji wake. Wewe mwanadamu, wewe jiulize mwanadamu, jiulize mwanadamu, mwanadamu wewe ni kitu gani mbele ya Mungu? Wewe ni nini mbele ya Mungu? Wewe si kitu mbele ya Mungu. Unaomkosoa Mungu, jua Mungu atakuangamiza. Mungu atakuangamiza. Usisikilize hawa wachungaji wanaokuambia Mungu anaangalia roho. Mungu anaangalia roho na mwili. Mpendwa, anasema atakaye haribu mwili wake naye atamharibu. Wapendwa, sasa hivi unabii unakuwa mwingi sana, eti wanaotabiri inakuwa mwingi, eti sasa hivi watu wengi wanajitokeza wakimhubiri huyu Mungu wa uongo, wakidanganya watu na wakipoteza watu, eti nyota yako, eti umeibiwa nyota, eti wanaanza kutabiria utabiri wa uongo, eti Mungu alisionyesha, eti Mungu alisema. Ndugu zangu, watu wanacheza na huyu Mungu. Kweli Mungu atawaacha, kwa kuwa Mungu alisema peke yake, na imeandikwa, siku za mwisho watu watabiri watakuwa wengi, watasema mimi Mungu amesema na mimi, mimi Mungu amenionyesha, mimi Mungu ameniambia hichi. Na japo hiyo Mungu hajamwambia, Mungu hajamuonyesha, na japo hiyo iko mbali na huyu Mungu, lakini anakuja kwa jina la Mungu, anasema mimi Mungu amenionyesha, Mungu ameniambia eti wewe utakuwa hivi, nyota yako imeibiwa, eti hivi na hivi. Ndugu zangu, msisikilize hao wanabii wa uongo, wanabii wa shetani. Nabii wa kweli anayekukemea kwa uovu, anayekukemea kwa mabaya. Nabii iko nakwambia tu mambo ya mafanikio, ya mabaraka, ya kuibiwa nyota, ya kusafikishiwa mikosi, laana, mifungo. Huyo sio nabii wa Mungu, huyo sio nabii wa Mungu, huyo ni nabii wa shetani. Ndugu zangu, maandiko yanashuhudia wengi watajitokeza, watasema kwa jina langu Baba, watasema tumefanya unabii kwa jina lako, na Mungu atakuwa wajui. Hii ni siku za mwisho wa ndugu yangu, siku za mwisho, siku za mwisho, siku za mwisho. Ona kwenye watu wanaibuka sana kwenye ma TikTok, kwenye ma Facebook, kwenye makanisa, wanatoa unabii wa uongo, wanamtangaza Mungu wa uongo, eti Mungu amesema, eti Mungu ameonesha, na japo hiyo Mungu hajasema nao, Mungu hajawaonesha. Ona kwanza maisha yao wanaita wanabii, maisha yenyewe hawamjui hata Mungu, na Mungu hawajui, bado hawajaokoka, wangali kwenye dhambi, wangali duniani. Sasa Mungu gani hataongea na mtu huyo? Kwanza mtu bado hajatembea, hajaokoka, bado hajakamilika, njia zake zenyewe ni ziovu. Ndugu yangu, kwa nini tunadanganywa? Kwa nini tunadanganywa? Angalia manabii, angalia wanabii wa zamani wenye Mungu alikuwa anasema nao, wakina Musa, wakina Elia, wakina Danieli, wakina Elisha, wakina Hezekia. Mungu alikuwa anawatabiria mambo yatakayokuja na yamekuja, mambo yoyote ya kweli anawatabiria na mnayaona na mnayaishi. Sasa wanabii wa leo wanakuwa umeibiwa nyota, mikosi, laana, oh kusafishiwe, oh uombewe, oh unahitaji hiki na hiki. Ndugu zangu, mnadanganyika.
Na munapotea, na munapotea. Neno la Mungu linasema watakuja wengi kwa jina langu, watafanya makuu na maajabu. Kumbe wamefanya kwa nguvu za giza, kwa tamaa zao tu wenyewe, na mtawaaminia kwamba hawa ni watu wa Mungu, Mungu amewatumia, na japo hiyo hawajatumiwa na Mungu. Ndugu zangu, iweni macho, iweni macho popote mulipo, musikubali kila unabii, bali zichunguzeni kila roho. Musiamini kila roho, bali zichunguzeni kwa kusoma maandiko na kwa kufunga na kwa kukesha, na Mungu atajibu, na Mungu atakuonyesha kama kweli huyu unabii ni unatoka kwa Mungu ama umetoka kwa shetani. Ndugu zangu, ndugu zangu, popote mulipo, popote mulipo, munadanganyika sana na wanabii, nao mitume wanajiita mitume, hao maskofu wanajiita wanabii, wanajiita wabishope, warevera, wachungaji wenye wamtangaze Mungu wa kweli, wanapoteza watu. Mungu atawaangamiza, Mungu atawaangamiza, Mungu atawaangamiza. Fanye tu kazi hiyo kwa upotevu na kwa udanganyifu, jua siku yenu hiyo hapo. Wapendwa, someni neno la Mungu. Na washauri tena wapendwa, jitahidi kwa kusoma neno la Mungu, na itawafungua maarifa, itawafungua macho na itawafungua masikio, na mtajua ukweli, na ukweli itawaweka huru. Neno letu tena tuisome. Hii ni sala ya Baba yetu. Hiyo ni habari ya wanafunzi wa Yesu walikuwa wamemuuliza, Baba, tufunze kuomba. Mungu akawaambia, ombeni hivi. Tulikuwa ishaenda kusoma yetu ya kwanza, hii ni somo ya pili tunamalizia. Akasema utupe hiyo hiyo mstari wake wa tatu, huyo Luka Mtakatifu sura ya 11 1 hadi 4. Huyu ni mstari wake wa tatu, anasema utupe siku kwa siku riziki zetu, na utusamee dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunawasamehe kila umuiwae, na usituache na usitutie majaribuni, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Amen. Anasema utupe siku kwa siku riziki zetu za kila siku. Utupe siku kwa siku riziki zetu za kila siku. Hapo juu anasema na utusamee deni zetu. Ndugu yangu Wakristo wapendwa, watu wa Mungu, jua ya kwamba huyu Mungu ametupatia uwezo na mamlaka ya kushinda huyu mwovu shetani. Unajua vikwazo ni vingi, vizuizi ni vingi katika maisha yetu hapa duniani. Huyu shetani huyu anatia ugumu kila mahali tunapokuwa tumetafuta, tunapokuwa tumetaka kujituma, anatia ugumu, anatia mashaka, anatia kutokuamini ya kwamba hautaweza. Hiyo ni sababu kubwa ya kumwamini tu huyu shetani. Kwa kuwa akuoneshe ni ugumu hautaweza, ili umtumikie, ili uende kumwabudu, akufaizie kwa njia yenye ya mikato, na njia yake ni ya upotevu. Ndugu yangu, Mungu anasema tunapoomba tumwambie Mungu utupe siku kwa siku riziki zetu. Kweli wapendwa, tunapokuwa katika njia ya kutafuta, huyu mwovu shetani anaweka vizuizi kila kona, anaweka uzito, ugumu wa kufaulu. Sasa ni kwa nini? Kwa kuwa hatujue kuomba, hatujue kuomba. Kwa kuwa Mungu wa mbinguni alituambia tunapoomba, ombeni hivi, mapenzi yako e Mungu ndio yafanyike maishani mwetu, mapenzi yako Yesu yafanyike maishani mwetu. Ndugu yangu, kataa mapenzi yote ya shetani kwenye maisha yako. Kataa nguvu zote za giza, mapenzi yote ya shetani, magonjwa, mauaji, vizuizi vyote, mikosi, laana, mitego ya shetani, uyakatae milele mpendwa, katika jina la Yesu, na itakuwa hivyo. Uyakatae. Acha mapenzi ya Mungu tu ndio yafanyike maishani mwako. Kataa mapenzi yote ya shetani, kataa mapenzi yote ya shetani Popote ulipo mpendwa, mtu wa Mungu, kataa mapenzi yote ya shetani. Na kushauri tena mpendwa, ndugu yangu, baba yangu, mama yangu, popote ulipo, anza kukataa, anza kukataa, tamka kwa uwezo na mamlaka, kataa mapenzi yote ya shetani kwenye maisha yako, uyakatae milele kwenye maisha yako, kwenye maisha ya familia yako, maisha ya mke wako, maisha ya mume wako, maisha ya watoto wako, maisha ya ndugu zako. Kataa mapenzi yote ya shetani. Kataa mpendwa, kataa mapenzi yote ya shetani. Alika mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Ile mapenzi ya shetani uyakatae milele, uyakatae milele, na Mungu atakusaidia katika maisha yako kwa kutafuta, kwa kuishi na kwa kutafuta kila chochote. Mungu atakusaidia kwa kuwa umejua siri ya kuyakataa mapenzi ya shetani, ya kuyakataa. Mwambie Mungu njoo atawale maisha yako. Huyu Mungu atawale. Kataa kutawaliwa na shetani, kataa kutawaliwa na wachawi, kataa kutawaliwa na walozi, kutawaliwa na mapepo na nguvu za giza kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwenye kazi zako, kwenye kutafuta kwako, kwenye masomo ya watoto wako, kwenye kazi yako, kwenye familia yako. Kataa kutawaliwa na shetani. Kataa mpendwa kutawaliwa na nguvu za wachawi, nguvu za walozi, wanadamu wote wabaya wanaongozwa na shetani. Mpendwa, ni kuyakataa. Kataa kutawaliwa na nguvu za kuzimu. Kataa kutawaliwa na nguvu za magonjwa. Kataa kutawaliwa na nguvu za mauti. Kataa mpendwa, kataa mpendwa. Alika Yesu njoo atawale. Alika Yesu njoo atawale njia zako, atawale maisha yako mpendwa, atawale mpendwa. Alika Yesu kwenye maisha yako, atawale usiku kwa siku, saa baada ya saa, sekunde baada ya sekunde. Yesu atawale maisha yako. Kataa mpendwa kutawaliwa na nguvu za giza. Usikubali chochote kile kibaya kwenye maisha yako. Usikubali chochote kile kibaya kwenye kutafuta kwako. Usikubali kwenye maisha yako chochote kibaya, kwenye watoto wako, kwenye familia yako, mahali popote mpendwa unapokuwa, usikubali chochote kibaya. Kataa mabaya, kataa kwa jina la Yesu. Ambia Yesu njoo atawale, ambia Yesu njoo atawale. Na mpendwa, na utaona mafanikio kwenye maisha yako, na Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.